Tunakwenda na habari nyingine, ni habari ya Mheshimiwa Dragila Ekanda Saidi Balene Akulwe Dimonge kupokelewa na jeshi la Fuma na jeshi la William Amuri Yakutumba Mkombozi Visionnaire Mbeba Maono Komanda Force numero 1, kukataliwa na jeshi hilo la Fuma na jeshi la William Amuri Yakutumba. Ndio jeshi linapatikana kwenye front na ndio linapigana na adui. Ni sababu gani? Nataka unitege sikio usikie. Jeshi lile la Fuma ni jeshi lilitumwa na Kabila kuja kumaliza kabila la Wabembe, na jeshi lile la Wafuma ni wale wa barubaru, wale wa bandi wenyewe walikuwa Makinshasa wapi maprizo vingine, wakatumwa kuja kumaliza Wabembe. Ile lilikuwa jeshi la Joseph Kabila, Mheshimiwa Joseph Kabila na Mheshimiwa Nemi Mwilanya, ndio walituma wale kuja kutumaliza. Ajabu, Mwilanya kama Mbembe anatuma jeshi likuja kumaliza kabila lake juu ya kupenda madaraka. Madaraka na siasa ni kitu kibaya sana, unaweza kumaliza watu kwa faida yako wewe peke. Na Mheshimiwa Saidi Ekanda Dragila naweza sema si mzalendo, naweza sema si mzalendo juu yeye ni jeshi anatumikia Mheshimiwa William, anatumikia Mheshimiwa Nemi Mwilanya, na tukisema Mwilanya tunasema Joseph Kabila. Dragila kwa sasa 2010, 2017 alikuwa na mwili wa wazalendo, leo anakuja na mwili wa Joseph Kabila na mwili wa Nemi. Ekanda ni jeshi wa Nemi, na Ekanda Saidi njo titilere wa chini yake ni Anzuruni, na hivi Anzuruni iko Burundi, alienda onana na Nemi Burundi, aiza delegation ya Nemi Burundi. Kwa hiyo Dragila haiko mtu wa Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, na Dragila anaweza kuwa mubazalendo bale bazalendo bako feki na wengine, lakini Dragila kwa sasa iko mtu wa Nemi, na ndio maana jeshi la Fumali lilitoka Iungu kuja kumpokea Kimino. Leo hivi Dragila anaendelea Kazimia na anaendelea mpaka Matalama, anaenda panga jeshi lake. Lile jeshi ambapo analipanga ni jeshi tu moja, lile la jeshi la Dragila na jeshi la Fuma ni jeshi moja, si wazalendo. Dragila si mzalendo kwa sasa, anavala nguo, si mzalendo, ni mtu wa Nemi. Hii nalisema wazi na niko na maepreve na siwezi kusema maneno ya uongo. Dragila ni Mbembe, Dragila ni Mshimwenda na mimi ni Mshimwenda, lakini nawaambia maneno ya kweli ya kwamba Dragila anakuja anavala nguo ya Nemi, na ukisema Nemi unasema Joseph Kabila, na ukisema Joseph Kabila unasema M23. Ni ile, na ndio maana jeshi lile la Fumale walimpokea kwa shangwe kubwa sana. Najua jeshi letu sisi la FLC la William Amuri Yakutumba linaanza Mwayenga kuja Mizimu mpaka Some kwenda mpaka Makatenga. Ila nataka niwaambie hiyo, muelewe hiyo. Wabembe muelewe hiyo. Nalisema na ninalisema na haki na kweli. Na mpaka sasa Dragila alikuwa anaanza kuomba jeshi la kuna viongozi wa Yakutumba wenyewe Dragila alikuwa anaanza kuomba watoke baende bajiunge na yeye kule. Baende bajiunge na Dragila. Mimi balikatala, wanasema si hatuwezi enda kule. Sie tuko ba patriote, tuko batu wa Mheshimiwa William Amuri Yakutumba na hatutasaliti Yakutumba. Mimi mjue ya kwamba Dragila ni msaliti wa Babembe na ni msaliti wa Kongo. Ili nataka niwaambie ukweli. Jeshi la Fuma linaua watu Bubembe. Mimi lile jeshi aliko jeshi la taifa ni jeshi la Joseph Kabila na jeshi la Nemi. Okay, habari ya mwisho ni habari ya mtumishi wa Mungu ambapo alitoka Sange kuja Kufro Katogota, ambapo alikuwa na malengo makubwa ya kusema kwamba ana uwezo wa kufukuza adui. Lakini wakati alipofika Kufro akakutana na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba na watu wengine juu Mheshimiwa numero 1 Commander Force visionnaire mbeba maono ni mtu ambaye anategemea Mungu sana. Alimpokea huyu mtu wa Mungu akamzimana, akampokea, akasema sawa, hakuna shida, tufanye kazi pamoja.
Lakini cha ajabu wa ndugu zangu wa Kongomani kukosa kupendana na miongoni mwetu, ndio maana nasema ndani ya wazalendo kuna waasi, kuna wa M23 na wasaliti. Huyo mtumishi alipotoka kwa mzee William Amuri Yakutumba na mzee Makanaki na mzee Rene, kurudi tu kufika Sange, Mheshimiwa Kamama alikamata huyo mtumishi akampiga sana mpaka leo uko mautiuti, ya kwamba kwa nini alienda jiunga na coalition, alikwenda kujiunga na coordination ya William Amuri Yakutumba. Yaani yeye alikuwa anapenda ule mtumishi wa Mungu afanye naye kazi ili ijulikane ya kwamba yeye ndio alikamata Uvi, alikamata Kamanyola, akamata na Bukavu. Yeye alipenda yeye afanye hiyo kazi ili sifa zake ziende. Unaona shida inatusumbua sisi Wakongomani. Mtu anapenda sifa yake yeye peke kulikoni kuokoa raia, kulikoni kuokoa udongo wake, kulikoni kuipa sifa ya nchi yake. Juu sisi kama tunafanya kazi sisi wazalendo, ni sifa ya rais wetu Mheshimiwa Felix Tshisekedi, ni sifa ya raia yetu, ni sifa ya Kongo na kuipa nchi yetu heshima. Leo Kongo haina heshima. Kongo haina heshima juu ya Rwanda, Kongo haina heshima juu ya Uganda, Kongo haina heshima juu ya Kenya, Kongo haina heshima juu ya Somali, Kongo haina heshima juu ya Kongo Brazzaville na eneo zingine. Lakini kama sisi tunapiga adui, kumuondoa adui maeneo yetu, ni heshima ya nchi yetu, ni itakuwa heshima ya nchi, ni itakuwa heshima ya wananchi, ni itakuwa heshima ya rais wetu. Lakini Mheshimiwa Kamama alitaka heshima iwe yake yeye peke. Ule mtumishi waende naye wafanye kazi kule bila kuhusisha wazalendo wengine, waende wafanye kazi kule, isikilike Kamanyola inakamatiwa, Bukavu inakamatiwa, Goma inakamatiwa, anayekamata ni Kamama. Inaonekana William Amuri Yakutumba, Mheshimiwa Rene na Mheshimiwa Makanaki wafanye kazi. Sasa sifa za binafsi hazitatusaidia kitu. Kazi ya kujipendelea haitatusaidia kitu. Na ndio maombi Mungu asikiake maombi ya mtu anayejiombea yeye peke. Unaombea wewe peke familia yako, unaombea mtoto wako mwenye kuwa mbunyumba, unaombea na mtoto wako mbaraga Mungu apate kumsaidia apendewe na wanaume, unaombea hata na mabata yako, unaombea na mashamba. Uko unajiombea wewe peke bila kuhusisha watu wengine ambapo wana magumu kama wewe. Ni shida kubwa. Mungu hawezi sikia maombi kama hayo. Mungu anasikia maombi unahusisha na watu wengine ambapo wana shida kama wewe. Kukosa kuungana kwetu leo ndio kunatuma sisi leo adui angali anabakia maeneo ambapo anaye. Na wakati kama hatujaungana sisi pamoja kufanya kazi pamoja, hatutaenda mbele na adui angali atakuwa na nguvu. Njoo habari hiyo, Mheshimiwa Kamama alipiga huyo mtumishi, mpaka leo huyo mtumishi iko na hali mbaya. Tunashindwa kuelewa. Tunashindwa kuelewa. Yaani kuja kwa Wabembe eneo za Wafulero, eneo za Wavira zinakera watu wengi sana, lakini wanakosa kujua kwamba kazi tunakuja kufanya, tunakuja kuokoa udongo wetu. Na inasemekana umoja ni nguvu, mtengano ni udhaifu. Kuja kwa Wabembe Uvira, kuna watu wengi wanafurahi na wengine hawafurahi. Wasiofurahi ni wapenda vyeo. Wapenda vyeo hawafurahi kuja kwa Wabembe, lakini raia yote inafurahi kuja kwa Wabembe na kuwa na muungano, kuja kwa Wamushi, kuja kwa Warega na watu wengine. Hiyo ndio shida ambapo inasumbua watu. Na hiki kitendo mzee Kamama akakifanya kupiga ule mtumishi. Na ndio maana mlisikia kuma watu wanasema ule mtumishi alienda Katogota akakimbia. Ni bongo, hajaendeka Katogota na hajafika Katogota. Me habari leo inazuka kwa mitandaoni, anasema ule mtumishi alisema vya bongo, alifanya yeye kutoka, akaenda asema anaenda kupigana Kamanyola, akakimbia akarudia. Ndio maana walimfuga ni vya bongo tu, ni vya bongo tu, ni vya bongo. Na eska anayesema hiyo habari iko wapi? Mimi nasema habari niko Katogota, niko Kufro. Ule mwenye aliona huyo mtumishi kama alienda Katogota ni nani kwanza? Be mtumishi alifika, mimi nilikuwa pale na nilimuona, na akarudia akafanya conversion kufanya kazi. Mecha ajabu ni nini? Ni ubaguzi. Ubaguzi na wivu unatuua sana. Mea abeta tupeleka hata fasi. Abeta tupeleka hata fasi. Asante na washukuru sana.
Wapendwa, si mwingine ni Mboto ya Batu Mwene Batu Bushiri Egle, mzee dola kubwa. Ukiniita mzee sawa, ukiniita mtoto sawa, nashukuru.